Wakulima wanapojizatiti kukuza mazao zaidi ya kukimu mahitaji ya nchi, wadudu waharibifu hawajasaza mazao yao shambani.
The Eastern
Ndiposa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linaazimia kuwapa wakulima madawa ya kupambana na viwavi aina ya Fall Army Worm ambao wamevamia mataifa 80 ya bara la Afrika ikiwemo Kenya.
Some point, the moth will still lay the eggs because when it's ready to lay the eggs, it will have to lay the eggs.
Mkurugenzi wa idara ya uzalishaji na utunzaji wa mimea katika shirika hilo, Jiuyan Shia, alisema chimbuko la viwavi hao ni Marekani tangu mwaka wa 2016 na vimesababisha hasara kubwa katika mataifa kadhaa ya Afrika, Asia, Mashariki ya Mbali na maeneo ya Pacific.
Arrived here in Africa in 2016. Now through 6 years past, this fall armyworm already covered about 80 countries from Africa to Near East to Asia, now to Pacific Ocean.
Shia aliongeza kuwa juhudi za pamoja zinapaswa kuelekezwa kwa unyunyuziaji wa madawa ili kuwakinga wakulima dhidi ya uharibifu wa viwavi hao.
Bioecological based control measures and the mainly used biocontrol strategy and measures. Number four is a farmer school based capacity building for extension and
Mwakilishi wa FAO humu nchini Karo Musavi alisema ni rahisi kudhibiti viwavi hao licha ya kuweko kwa mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri uzalishaji.
Is possible, is doable. Of course, climate change is impacting. We see more and more pests. Actually, we started in 2019 by the desert locust, and we came together and we were able really to control it.
Naye mkurugenzi wa tawi la Embu wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Karo Alfred Misheni alisema wametenga ekari 5 za shamba la kufanyia mafunzo kwa wakulima jinsi ya kukabiliana na wadudu waharibifu.
The people that I just mentioned is a participatory kind of an adaptive research that we are not doing basic research. We are only looking at with the farmers and other stakeholders extension the technologies that works. After that,
Katibu katika idara ya kilimo ya kaunti ya Embu Stephen Mwita alisema kaunti hiyo inapoteza asilimia 30 ya mazao ya shambani kwa wadudu waharibifu na kwamba hatua za shirika la FAO zimetokea wakati mwafaka ili kuwasaidia wakulima kutunza mazao yao dhidi ya wadudu waharibifu.
Okay, Embu is one of the counties which has been affected also seriously by the fall armyworm, and of course it has brought a lot of damages and food shortages. It is actually a menace to our food security.
Anthony Muthiani, Undugu TV.